Sifa, kuja hapa mbele. Mama Sifa.
Miss Sifa, approach in front.
Piga makofi wakati anasogea mbele.
Mighty clap as she's approaching.
Mpatie kiti aikale hapo.
Give her a chair and she sits.
Huyu anawakilisha wamama wote wa dunia, wazazi wote.
She represents all the mothers.
Papa, uko na mke, uko na familia?
You have a family.
Sogea mbele.
Approach.
Unawakilisha wababa wote.
You are representing all the fathers.
Naye mpatie kiti hapo. Tafuta pesa kwenye mfuko wako.
Look for money in your pocket.
Na tukimaliza ibada ya leo, kamata simu.
And after today's service, hold your phone.
Pigia papa, pigia mama.
Call the father. Call the mom.
Mwambie baba nakupenda, mama nakupenda, nakuheshimu.
Say, I love you. Mother, I love you. I honor you.
Saluti kwako.
Salute to you. You have suffered a lot.
Umesumbuka sana. Nahitaji neno yako ya baraka.
I need your word of blessing.
Sikia nikwambie, yule aliyekulea alikulipia masomo.
Let me tell you, the one who raised you paid school fees.
Inawezekana hauna wazazi, wameshafariki, lakini kuna mtu alikupatia, uliishi kwa mtu.
Is it must you don't have parents, they are dying. But there is someone who took care of you.
Mheshimu kama mzazi wako, umchukue kama mzazi wako.
Honor that person as your parent. You need to take that person as your parent.
Mazawadi ambayo ungepatia ule mama yako marehemu, uko unampa huyo.
And the gift that you have given to the late mom of yours, give that person.
Amen.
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 Tafuta pesa.
Look for money.
Uniwekee kikapu hapa. Tutaweka pesa humu, alafu watazigawa hao wawili.
We shall put money there.
Huyu anaenda na nusu na nusu.
These two.
Alafu hao wawili, Sifa ataomba kama mama na huyu papa ataomba kama mzazi kwa ajili ya kila mwenye alizaliwa hapa.
This one will go with half. And those two. The one who pray has a mother. And you pray has a parent. To everyone who was born here.
Kama wewe ulitokea kumti, wewe ulianguka tu from nowhere, poo, wewe bakia.
If you were from the tree, you were just fallen from nowhere, boom, you remain.
Kila mtu tafuta pesa. Kama hauna, omba kwa jirani.
Look for money. If you don't have, ask from the neighbor.
Leo tuko na tunza wazazi, tuko na heshimisha wazazi.
Today we are treating.
Tafuta, shika sadaka.
Hold your offering.
Heshimu wazazi, mfurahishe wazazi.
Honor your parents.
Heshimu wazazi. Mama alikuzaa miezi 9 humu.
The one who gave birth to you. 9 months in the womb.
Ulikuwa unakojoa sana wewe kwanza.
You used to pee a lot in there.
Ulikuwa unagonjwa gonjwa.
You used to get sick.
Yaani mama halali usingizi.
A parent wasn't sleeping.
No. Hatuwezi kuwalipa wazazi.
That's not how we can pay.
Hatuwezi kuwalipa.
We cannot pay them.
Tuko tunawaheshimu.
But we are just honoring them.
Tunawaheshimisha tu.
Just giving them what they deserve.
Kwa niaba ya wazazi hao wawili watasimama.
For the sake of parents, these two, they will stand.
Watasema tu baraka.
They will only pray how the Lord will bless them.
Ataomba tu kisi Mungu atamuongoza. Fanya haraka haraka. Nilete kikapu hapa.
Bring a basket.
Hapa hivi. Hapa. Leta humu.
Minutes remaining to finish.
Leo ni hata kama huna pesa, leta kitu.
Even though you don't have money, bring anything.
Tosha bijou kwa masikio, leta humu.
Remove your earring and bring it.
Toa shenete, leta.
Remove your necklace and bring it.
Ni ya mzazi, ni ya mama.
It is for a mother.
Huyu anawakilisha mama yako, anawakilisha baba yako mzazi.
This one represents your mother. Represent your...
Leta kitu, leta kitu, leta kitu ya heshima.
Bring a thing. Bring something. Bring something which can honor.
Ni mzazi, ni ya heshima.
She is a parent. He is a parent.
Weka humo ndani.
Put inside.
Yeah. Leta. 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 Ngandu, leta, leta. Mama Grace, leta. Pastor Jeremy, leta, leta. Koti, leta. Vua koti, au ni kiato tosha, hakuna mwatapona. Oh, heshima kwa wazazi. Kila mtu. Hii ni kanuni.
This is a principle.
Hii ni kanuni ya kuheshimu. Ni kanuni.
It's a principle.
Tufanye haraka jamani. Watoto, sadaka mlikuja nazo ziko wapi? Mkiipatia wazazi.
Come and give your offering to the parents.
Hata kama ule mama alikuwa anakutesa, ni mke wa baba yako, ni mama.
Even though that lady used to hey,
Mnunulie nguo, mtumie.
buy clothes.
Oh, kale kama mama, hakuna kale kama mama, mama, baba.
Hey, that mother, hey, there is no that woman. No. Father, a mother.
Na niko nasema hivi,
And I'm saying,
leo hakikisha unapiga simu kwa mzazi.
make sure today you make a call to a parent.
Kama unajua uliwahi kumkosea heshima,
If you know have ever lacked, tell your parents, I'm sorry.
mwambie mzazi wangu nisamehe, na mimi naomba utamke baraka juu yangu.
And I want you to speak over my life.
Hiyo ni kanuni kubwa sana ya kupata heri hapa duniani.
That is a mighty principle to get life on this earth.
Ni kanuni kubwa sana ya kuishi maisha marefu yenye furaha.
It is a mighty principle to live long.
Kuja tuheshimu wazazi.
Come and we honor our parents.
Njoo tuheshimu wazazi.
Come and we honor the parents.
Tuheshimu wazazi. Tuwafurahishe wazazi.
Tuwafurahishe leo, wacheke.
Today our parents need to smile.
Wacheke leo.
Let them smile.
Wacheke leo wazazi. Mzee Patrick, nihesabilie hizi sadaka leo zote, leta humu. Humu. Zote humu. Hakuna sadaka leo ya kanisa. Hiyo yote ni ya wazazi.
This is all for the parents.
Hao wawili tu wanawakilisha wazazi wote.
These two, they represent all the parents.
Tuko nafanya, wewe fanya hivyo kwa imani kwamba leo niko nabariki mzazi wangu.
Just do that by faith that today I'm blessing my parents.
Leo niko natamkiwa baraka na mzazi.
Today I'm speaking over the blessing.
Hao wanawakilisha wazazi. Zote zimwange humu tu.
All the offerings.
Zimwange, wataenda hesabu wao wawili alafu watagawa huko.
Those two, they'll go and count.
Tusimame kanisa.
Amen.
Tusimame.
Let us all stand up.
Tusimame. Simama tu.
Let us all stand.
Niombe wazazi msimame.
The parents, you can stand.
Baba na mama. Wewe unawakilisha mama Wanzire hapa sasa hivi.
You are Miss 10 now.
Unawakilisha papa Wanzire.
You are Mr. 10.
Unawakilisha baba wote ambao wametuzaa na wamama wote ambao wametuzaa.
You are representing all the fathers. And she's representing all the mothers.
Tamka baraka za Isaka juu ya hao watu.
Speak the blessing of Isaac over these children and all their tithe.
Na NDZM yote imeenda humo, naamini nishatolea wazazi. Amen.
Amen.
Leta microphone. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Amini kwamba baba yako yuko anatamka maneno kwa ajili yako na itatimia. Mungu ataitimiza. Hata kama ameshakufa, kuna baba fulani alikusaidia, atatimiza hii neno Mungu wa mbinguni.
Amen.
Tuombe. Mwenyezi Mungu mfalme wa mbingu zote, tunaacha wandugu hawa mikononi mwako. Wote walitambua ya kuwa heshima yote na baraka yote inatoka kwako. Kwa wale wote wanaoheshimu wazazi wao, wakumbuke wabariki pia. Neno lako linasema ya kwamba wale wote watatii na kuheshimu neno lako utapata kuwabariki na kula mema ya nchi. Kwa hiyo ukumbuke wale wote ambao walikumbuka kutolea wazazi wao, wabariki kwa kazi zao wanaozifanya. Wale wote wataenda kwenye makazi zao wakumbuke, siwapungukie gala yao, sipungukiwe kamwe. Wabariki pesa, wabariki waingiapo, wabariki watokapo. Mungu muweza yote, baraka yote inapatikana mikononi mwako, fedha inapatikana mikononi mwako, unagawia kwa kila ule unayetaka. Kwa hiyo usipungukie wandugu wote, wabariki kwa makazi zao, usiwapungukie kwa lolote lile. Mungu muweza yote ni wewe, tunaacha watoto wako mikononi mwako, watendee mema, waone mkono kwa mafanikio, waone mkono kwa baraka, wape afya njema ndani ya familia zao, walinde usiku, walinde mchana, linda familia zao, linda watoto wao. Mungu mweza yote ni wewe, usiwapungukie kwa lolote lile. Tunawacha kwenye michanga ya mikono yako, tunatumaini kwamba utaitenda. Ni katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen. We all raise our hands.
Baba Mtakatifu, Mungu ketie mahali pa juu mbinguni, mahali panapoinuka, tuko mbele zako kwa mchana wa leo Baba. Ni wewe ndiye unakusudia maneno haya ifunguliwe kwa siku ya leo. Ni siri ambayo sisi wanadamu hatuyajui, lakini kwako unajua yote, kimbilio na msaada uliye karibu. Baba, ninaleta watoto wako mikononi mwako Mungu. Yesu, ninakushukuru kwa yote ambayo umeyatenda kwa siku ya leo Baba. Sijui hata niseme nini, ile nasema asante Mungu. Watoto wako mikononi mwako nimewaweka Baba. Wale wanaotubariki kama wazazi Mungu, naomba nao pia usiwaache, usiwapungukie. Mkono wako wa baraka inyoshe juu yao Masia. Tenda miujiza na ishara ndani ya nyumba zao. Waliopungukiwa Bwana usiwapunguke Baba. Waongezee mahali walipotosha Mwokozi wangu. Yule anayehitaji ya chakula Mungu muvike, umupe chakula. Anayehitaji ya mavazi Baba umupe mavazi. Mungu uliyeumba mbingu na dunia ni wewe Yesu. Nimesimama mbele zako kama mama anayebariki watoto wako Mungu. Ninajua neno hili alikuje bure Mungu wa Israeli. Yule anayetubariki abarikiwe. Mahali alipopungukiwa Baba upaone. Anaye njaa umupe chakula. Anayehitaji Baba wewe ni jibu la hitaji, mkombozi wa karibu. Ninafunga yote ya ulimwengu wa giza, yote utayatenda. Ninabariki watoto walipotosha Bwana uwazidishe. Mahali walipotosha wasipungukiwe. Ndani ya nyumba Baba ujibu mahitaji.
katika jina lako Yesu Kristo, amena.